Kiachilia mbali kwenye riwayati, lakini kwenye Qur'ani hakuna sehemu aya imepokea neno nini? Mushaf.
Sawa sawa.
Ikiwa ni mamnuu, je, ni kwa nini isianze kuwa mamnuu yale majina ambayo yamepokelewa kwenye nini? Kwenye Qur'ani.
Quran, sawa sawa.
Leo hii tumeona kabisa kwamba kitabu, Mwenyezi Mungu anasema dhalikal kitabu la raiba fihi, na inakusudia hapo ni nini? Ni Qur'ani.
Quran, sawa sawa.
Kwa hiyo kitabu ni katika majina ya Qur'ani. Sasa je, ni kwa nini au mnaonaje kwamba sasa tukubaliane kwamba tusiite vitabu vingine kwa jina la kitabu ili tusichukue nini jina la Qur'ani?
Tusichukue jina la Quran.
Lakini leo hii nyinyi mbona mnaandika vitabu, mnaviita vitabu? Suyuti mnaita ni kitabu cha Suyuti, kitabu cha Fakhrur Razi, kitabu cha Ibn Kathir. Ni kwa nini mmechukua jina la Qur'ani ambalo limepokelewa na Qur'ani yenyewe? Ni jina ambalo ni rasmi katika Qur'ani, kwamba kitabu ni katika majina ya nini ya hiyo Qur'ani. Lakini mmechukua mmenasibisha na vitabu vya watu wengine, kwenu imekuwa sio nini, si tatizo. Lakini watu kuita Mushaf Fatima jina ambalo kwenye Qur'ani halijapokelewa kwamba ni jina la Qur'ani, imekuwa nini? Ni tatizo na mijadala na kuonesha kwamba mashia wana nini, wana Qur'ani yao. Kwa hiyo nachokisema ni kwamba ni propaganda ambazo zinataka kuoneshwa kwamba ni sahihi.
Okay.
Yani kwamba watu wanacheza na akili ya watu, wanacheza na mazingira ya watu. Kwamba watu leo hii ukimwambia Qur'an nani mushaf, anajua ni nini, ni Qur'ani. Taban ndo jamii ilivyo, lakini usimjengee kwamba hii mushaf, neno mushaf ni mamnuu, hairuhusiwi kutumika kwenye kitabu kingine. La, hilo katazo halijapokelewa kwenye nini, kwenye Uislamu.
Sawa sawa.